Unajua tena leo ni Ijumaa, sisi tumeamua turudi zetu mapema leo, tuna safari zetu. Yaani hapa hatukai kabisa. Hapa tuna change, tunatoka. Si unajua weekend. Leo hapa bata, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu na tutakutana ofisini.
Makubwa. Si nitakula hasara mama Kawina mimi leo. Eh? Dukani nimemwacha nani?
Si wapo vijana wako?
Aya.
Mke wangu.
Oh, Mabuba.
Sabuni mama.
Jamani mume wangu.
Eh?
Imekuwaje tena?
Sina nachokijua.
Hebu twende huko.
Najua mnashangaa nini? Mnajiuliza kuniona mtu mzima alafu na maungo yanayochekesha. Mama yenu ndo kanipendea hivyo hivyo. Naitwa President of Vipipi duniani. Yaani wanaume wote wenye vipipi, mimi ndo rais wao. Naitwa Kinukta Boy, Mr. Kasindano. Mr. Ka hamsini, siku hizi wananiita kidole cha mtoto. Naitwa Kibanio. Mbwa mimi.
Allah! Allah! Allah!
Latifa mdogo wangu, yaani toka jana hujalala unafanya tu kazi ya kumlilia mwanaume.
Dada wewe acha tu, huyu mwanaume ni mpumbavu. Yaani nampa kila kitu anachokitaka. Leo hii ananichiti na vidada vya ajabu, visichana vieleweki dada. Niangalie mdogo wako nilivyo. Kweli msomi, mzuri, lakini mwanaume ananichiti. Kweli dada.
Lakini Latifa, kama mwanaume hakutaki, si uachane naye. Eh? Yeye kama anahangaika huko na watu wengine, wewe achana naye. Kwanza una mambo mengi ya kufanya mdogo wangu, kazi inakusubiri, una mambo mengi mengi mengi. Ya nini mahusiano? Kama hakutaki muache, wewe fanya maisha yako. Kwa nini yeye peke yake?
Dada nampenda.
Sawa, wewe unaumia, mwenzako anaponda raha zake, hana hata muda na wewe.
Yaani huyu mwanaume atasababisha niwachukie wanaume wote.
Latifa, hivi una akili kweli wewe? Yaani kosa la mtu mmoja ukachukua watu 100? Ha, hebu acha upumbavu wako, naomba jiandae twende kazini.
Mimi siendi popote.
Serious Latifa?
Wewe nenda, mimi siendi popote.
Haki ya Mungu, watu na mahusiano yao. Ila kumbuka humu ndani hakuna mtu yoyote. Mama hayupo wala wewe Kawina hayupo. Unabaki na nani ndani? Ngoja niwahi zangu kazini. Ah, utanipangia? Luta.
Eh man.
Mimi natoka naenda kazini.
Ndio man.
Naomba muangalie sana Latifa, yuko peke yake alafu ajisikii vizuri.
Anaumwa man.
Wewe elewa hivyo tu, hayuko poa.
Haina shida man. Mimi nipo kwa ajili yenu man. Yaani hiyo imeisha man.
Sawa, naomba nifungulie.
Lakini madam, umependeza sana man.
Asante.
Nikikuangalia man. Mungu kipindi anakuumba wewe madam, kipindi anakuumba wewe man, alikujazia sana udongo man. Alafu alizidisha sana kwenye kigunia man. Simuona kilivyojaza cha kiazi man.
Kuwa makini mdogo wangu.
Ina noma man.
Karibu.
Madam Tifa man. Oh, uko sawa man?
Mimi niko sawa.
Haina noma man. Nikuja kukucheki kukujulia kali fulani man. Basi sawa man.
Luta.
Eh man.
Pita huko.
Eh madam man. Nakusikiliza madam.
Una muda gani hujafanya mapenzi?
Madam bana, mbona una maswali ya uchokozi man? Nikifanya mahesabu kwa akili zangu timamu man, na miezi 11 mpaka 12 na mwezi mmoja juu man.
Oh. Sasa unaweza ukamkamia mwanamke?
Madam bana.
Yaani unamchakaza, unamkamia kisawasawa.
Yaani mimi nimkamate mwanamke man, na upwiru man ulivyonikabako man. Ami mwanamke man, namuua kabisa man. Hainuki madam, mimi nalombayo kwenye mambo hayo man.
Sasa leo nataka nikutunuku.
Ah, we madam, awe mimi naweza nikakupelekea moto man, alafu kalala mazima usiamke man. Huo msala man, naogopa jela man.
Sasa mimi nataka hivyo hivyo nilale mazima, yaani leo siko sawa kabisa.
Ah, madam.
Wewe naye acha uoga uoga bwana. Unakuwa mwoga kama sio mwanaume. Nifuate.
Madam, uko serious man? Kumbe ulinzi sometime mchongo man. Luta man, nakula toto la kishua man.
Naitwa Kicheche ukipenda nite, naitwa Makoti ukipenda nite, nimetelekeza ndugu.
Vijana wangu, nimeamua niitishe hichi kikao kwa sababu moja. Unajua mimi kama baba wa familia hii siwezi kuona nyinyi watoto wangu mnaenda kinyume na matakwa yangu, alafu mimi hilo jambo nikalikalia kimya. Kawina, wewe sasa hivi umeshakuwa mkubwa, umeshafikia umri ambao unafaa kuitwa baba. Sasa unachotakiwa sasa hivi, wewe ukatafute mke, uoe, upate kwako. Yaani kiufupi, humu ndani mimi sikutaki. Wewe umri wako uliofikia kukaa humu ndani ni kuitia aibu hii familia. Ukatafute mke, uoe, upate kwako. Nadhani umenielewa. Na nyinyi mabinti wawili, nyinyi tangu mimi niingie humu ndani sijawahi kusikia mwanaume kaja labda kutoa posa, labda sijui kutoa barua, sijawahi kusikia chochote. Sasa na nyinyi mkatafute wanaume muolewe. Siwataki humu ndani. Kiufupi nyinyi watoto wote watatu siwataki humu ndani. Nadhani mmenielewa. Nimeongea kama baba wa familia.
Mama, nadhani umemsikia mzee wako wa ovyo. Kwa hiyo mmekaa sasa, mmejadili hili swala, mmeamua sasa kutufukuza humu ndani, si ndio? Basi ningetaka kusikia kutoka kwako.
Mahabuba, kwa kweli nakupenda, lakini ili swala la watoto wangu mimi limenichoma. Hawa watoto, hii nyumba ni ya baba yao, ni mali yao, eh? Mimi kuwafukuza ikiwa ni mzazi wao siwezi. Ninachokuomba tu, kesho naomba uondoke, uende kwenu ukapumzike, halafu mimi ili swala lako nitalifanyia kazi.
Mama, mimi naona ungeondoka usiku wa manane.
Safi sana mke wangu. Yaani ungekubali hawa watoto watoke humu ndani, ningekupiga hata kibao. Nilitaka nione upendo wako upoje kwa watoto wetu. Safi sana.
Muongo.
Nani?
Umeona sasa wanataka kufukuzwa, wanatubadilishia story.
Nafikiri umeitisha kikao mambo yenyewe ya muhimu, kama mambo yenyewe hayana hata msingi.
Una bahati leo ulikuwa unang'oka humu ndani.
Sana, na nilichanganyikiwa aliponiambia unatoka, nikatetemeka, nikaona leo kuisha habari yangu. Mambo ya kujifanya kilanga, kujifanya ubaba siyataki mimi. Nilikuwa nisharudi zangu kule Gongo la Mboto. Mna bahati nyinyi, mama yenu sijamshika vizuri. Nikija kumshika wote mtaondoka mbavu zenu. Nimechanganyikiwa, nimeumbuka.
Hilo ungeng'oka humu ndani umezalilika
sana. Kuna ubaya gani? Ngoja nikajipange upya hapo. Ukisikia mtu mzima kazalilika ndo leo.
Allah! Allah! Allah!
Unaenda wapi na uchangudo wako? We, koma, koma mwenyewe.
Hivi mbona mkorofi sana wewe? Kwani hapa kitu gani ambacho kwako ni kigeni? Huyu mfahamu wewe?
Hivi unavyotufanyia unajisikiaje wewe? Yaani kama umetoa hali uje tu ukitoaje na kuwaje? Mimi hizo habari kama za kukaa kama wakiweza tumeona sitaki.
Hebu nisikize. Wewe mimi ni nani yangu?
Mpenzi wako.
Wewe mimi ni nani yangu?
Mpenzi wako.
Sasa wewe nini kitu gani kinachokuwa? Huyu unajua sasa leo ni zamu yake, niache na safari zangu. Nini shida sasa?
Hiyo safari yako na mimi naenda huko kwa mnapoenda. Uende wapi? Hii si njia ya guest kawaida. Hii si ndio njia ambayo ulikuwa unanipeka guest. Na najua kabisa mnaenda guest. Yaani niangalie kabisa hivi mpenzi wangu anaenda guest na kabisa najua anaenda we, siwezi kukubali. Tunaenda huko huko.
Nisikizeni, nimechoka na hizi kelele. Sasa hapa iko hivi. Anayetaka anifate. Kwani manye kweli mnakuja wote? Alafu mwenye akili zangu hamzijui vizuri. Mimi nishakunywa michuzi yangu ya pweza leo. Mimi napiga wote nyinyi. Ah, twendeni. Leo ukisikia silisamu ya kienyeji ndio hii.
Allah! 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 Wawapi wawili wapenda nao? Mnashtuka nini sasa? Belina, Kicheche, kinawashtua kitu gani wakati mmeamua? Mmeamua kunisaliti mimi? Eti Belina, umeamua kunisaliti na mbwa mwenzio, si ndio? Ina maana huko kote unakopita kwenda kazini hawajakutosha, ukaona bora uje utembee na kibenteni changu, usingizi wangu, utamu wangu. Aya, niambie, umefaidika nini? Au umepata kitu gani? Nimekulia mwenyewe toka uko mdogo mpaka hapo ulipofikia. Belina, kweli unanisaliti? Unatembea na baba yako. Nitakurarua Belina, nitakurarua. Sasa nisikilize. Naomba chukua virago vyako utoke, alafu na huyu kikaragosi mwenzio naye akufuate. Wajinga wakubwa nyinyi.
Unasemaje mwanamke?
Nadhani umenisikia.
Hivi unapata wapi ujasiri wa kuniambia mimi nitoke kwenye hii nyumba? Nitoke niende wapi? Alafu unajisifu umenielewa. Wewe umenielewa mimi? Mimi nimekuwa kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa roho mbaya uliokuwa nayo wewe mwanamke, usingeshindwa kuniua kama ulivyomuua baba yangu na mama yangu.
Unasemaje mbwa wewe?
Unashangaa nimejuaje? Kwa taarifa yako najua kila kitu. Najua njama zako ulizopanga kumuua babangu na mama yangu. Najua pia ulipanga njama za kumuua mume wako ili hizi mali umiliki peke yako. Vyote najua. Alafu unajisifu na hizi mali. Kwa taarifa yako, baba yangu alinikabidhi hati nikiwa bado mdogo. Hati za hii nyumba ninayo mimi, hati za kampuni zote original ninazo mimi.